Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za nchini Kenya. Naam, mtazamaji, ongezeko la madhara ya mafuriko katika taifa la Kenya siku baada ya siku yanazidi kushuhudiwa na pia kupanda kwa idadi kubwa, kwani mtazamaji, mapema leo hii habari zimeweza kuthibitishwa ya kwamba kutokana na mvua kubwa iliyoweza kunyesha jiji la Nairobi usiku wa leo, gari moja aina ya Nissan limeweza kubebwa katika barabara kuu ya Thika Road kuelekea Juja, huku mmoja wa abiria aliyekuwa kwa gari hilo kuweza kuiaga dunia. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaendelea kusihi Wakenya waweze kujihadhari na pia kutaweza kupita eneo ambalo mafuriko yameweza kuwa mengi, hasa kutokana na ongezeko la vifo vinavyozidi kushuhudiwa katika mvua kubwa inayozidi kunyesha katika taifa la Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kutokana na madhara ya mafuriko yanayozidi kutokea katika taifa la Kenya siku baada ya siku, na ni njia gani ambayo uongozi wa serikali Kenya Kwanza iweze kusaidia Wakenya?